Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana ameamua kufanya jambo ambalo kidogo limewashangaza na kuwashtua watu wengi, ukizingatia kwamba Konde bwana ameamua kwenda kanisani. Konde ameamua kuenda kanisani, na of course hiki sio kitu kigeni, maana tunafahamu kabisa kwamba Konde bwana amedate na wasichana wengi sana wa dini ya Kikristo, japokuwa yeye mwenyewe anaitwa Rajabu na ni Muislamu pure, kwa sababu hata babake pia ni shehe, ni mwalimu kabisa wa madrasa huko Chitoholi na Ngwanda, sijaona Mtwara huko, lakini still Harmonize yeye of course naelewa kabisa vijana sasa hivi hatuzingatii sana mambo ya dini, hivyo basi moja kwa moja mtu mzima Konde Boy ana date sana na wasichana wa Kikristo. Ukiangalia tukianza na Jacqueline Wolper kipindi yuko WCB, Harmonize alidate na Jacqueline Wolper ambaye anaitwa Jackie, ni Mkristo. Akaja akadate na Sara ambaye anaitwa Sara Michelotti, huyu ni mzungu kutoka Italy kule, ambaye na yeye pia anaitwa Sara, ni Mkristo. Lakini baada ya Sara bwana akaja Kajala ambaye anaitwa Frida, ambapo na yeye pia tunaelewa kabisa ni Mkristo. Ukiachana na Kajala kuna binti akaja anaitwa kuna binti mwingine wa kizungu alikuja yule Brianna. Unaona kabisa jina Brianna ni Mkristo vile vile. Lakini ukiachana na Brianna bwana akarudi Kajala, of course ni Mkristo, and then akaja tena huyu hapa ambaye ni POSHY Queen. Huyu POSHY Queen na yeye pia ni Mkristo. So dating history ya Harmonize tokea apate umaarufu hapa Tanzania imekuwa akidate wasichana wa Kikristo. Hivyo basi tumesha kumuona mara kadhaa Harmonize akijihusisha na masuala ya Kikristo jumla. Kwa mfano, kipindi ambapo ana date na Kajala tulimuonaga Harmonize alishawahi kuendaga na Kajala kanisani. Hatukuona video au picha akiwa yuko ndani ya kanisa, lakini still tulikuwa tunaona picha akiwa wanatoka pamoja kanisani au akiwa wanamfanya maandalizi ya kwenda kanisani, na Kajala pia alikuwa anaposti kwamba amempeleka kijana wake kanisani ambaye ni Harmonize. Umeona bwana. So hii ndivyo issue, ndo hivyo jinsi ambavyo issue ilivyokuwa, which means kwamba mpaka hapo tukawa tumeelewa kabisa kwamba Konde bwana kuna hati hati 50-50 anaweza kabadilisha dini, kama kipindi kile alipoendaga kanisani na Kajala, watu tukasema oho, tayari jamaa anataka kubadilisha dini jumla na kuwa Mkristo kumfuata Kajala mpenzi wake. Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba Harmonize alishawahi kutangaza kipindi ambapo anamuomba Kajala warudiane, alishawahi kutangaza kwamba yuko tayari kumuoa hata kama Kajala akitaka Harmonize awe Mkristo, yeye Harmonize alisema kwamba yuko tayari mradi tu apate nafasi ya kumuoa. So mpaka hapo tukawa tumeshaelewa kabisa kwamba Harmonize muda wowote anaweza akahamia dini ya Kikristo, ambapo sio kitu kibaya, ni imani. Kwa hiyo kama mtu ameamua kufanya hivyo, huwezi zuia, lazima unaweza ukaacha tu akafanya mambo yake, kwa sababu ni mtu mzima, umri wake unaruhusu na umri zaidi ya miaka 21, which means kwamba yuko capable kufanya maamuzi yake mwenyewe binafsi bila kushawishiwa na mtu wala kuzuiwa. So hivyo ndivyo hali ilivyokuwa kwa upande wa Konde Boy. Sasa siku ya leo bwana Harmonize bwana alienda kanisani na POSHY, na video zimeshasambaa, tumeshaelezea katika video zilizopita. Umeona bwana. Na hii issue bwana imeibua mjadala mzito sana huko mitandaoni. Watu bwana wamekuwa wakihoji kwamba bwana imekuwaje mtoto wa Kiislamu, mtoto wa ustaz Konde Boy kwenda kanisani na mwanamke wake, kitu ambacho watu wengi sana wameona kama vile ni mieyusho kidogo kwa namna moja au nyingine. Sasa Harmonize bwana alivyoona kwamba comment zimekuwa ni nyingi, watu wakiwa wanamuandama na vitu vingine kama hivyo, Konde bwana akaamua kidogo ajibu. Umeona bwana, Harmonize bwana ikabidi ajibu, maana siku hizi bwana ameshaanza kuona kwamba mambo yamekuwa ni mengi na watu wamekuwa wakimfuata fuata mno. Umeona bwana, so ikabidi ajibu kwa sababu hii Harmonize mwenyewe alipost akasema kwamba proud wife her Sunday is for Jesus. Umeona bwana, akiwa anasema kwamba mwanamke wake anajivunia mwanamke wake siku yake ya Jumapili ni kwa ajili ya Yesu. Harmonize ameposti hivyo na watu wengi sana walikuja kumsupport baada ya kuona kwamba Konde ameposti hivyo, ikiwemo Stan Bakora amesema kwamba bwana nipo naye kanisani kwa kuwa na amani mzee. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa POSHY Queen mwenyewe akaja akaandika pale love you baby. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana mke wa Adam Charles Joseph Konde Kwa mtu mwingine hapa amekuja akapost akasema bwana, kiukweli anasali kanisa gani na mimi niwe naenda nimuone. Of course hivi ni vitu ambavyo wadau wanataka wajue mpaka Poshy anasali kanisa gani wao wanaenda kumuona. Umeona bwana? Kwa mtu amesema bwana, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Harmonize promote video ya I Made It, achana na huyo Delila. Wabongo wanakuambia kwamba achana na Delila, yani Poshy ni Delila msaliti au atamponza kama the way ambavyo alivyoponzwa Samson. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Imbasha amesema kwamba bwana haleluya. Kuna mtu amesema bwana hili jamaa da vimbaji kweli kweli, appreciate it bro, appreciate it bro. Kuna mtu hapa anaitwa GSG amesema kwamba bwana, church time haleluya. Yeah, of course. So ilikuwa ni siku ya Jumapili, kwa hiyo moja kwa moja Konde bwana lazima ametuonyesha mkewe au mpenzi wake Poshy Queen akiwa anaenda kanisani. Na comment of course kama nilivyokuambia hapo, comment ni nyingi kweli kweli. Na kwa hapa nikiangalia kwa ndugu yangu bwana huyu anaendaje kanisani akiwa na nguo fupi alafu mabega wazi. Kwa ndugu yangu bwana, every woman you meet every month you call them wife. Kwa mtu mwingine amesema bwana I see you homie Samson na Delila. Haya bwana, kwa mtu mwingine anasema Rajabu anaelekea kuokoka, siku sio nyingi kweli, Poshy Queen ameweza. Ya, kuna watu wanaanza, unajua bwana, mahusiano ya Harmonize na Poshy Queen watu bwana wanamuitaga wenyewe wanajiitaga Adam na Eva. Umeona? Yani which means kwamba Harmonize ni Adam alafu Poshy ni Eva. Sasa hapa kwenye comment watu wanawatania, badala ya kuwaita Adam na Eva kama the way ambavyo wenyewe wana prefer, ni kwamba wao hapa wanawaita Samson na Delila. Kwa hiyo Poshy Queen ni Delila, atamponza Konde. Kama tunavyofahamu historia hiyo ya Samson na Delila kwenye Bible ni kwamba ilikuwa inaonyesha kwamba Samson alikuwa na uwezo mzuri tu, ana nguvu na nini na vitu vingine kama hivyo, alikuwa ni kama nabii, and then at the end of the day akaja kulagaiwa na mwanamke ambaye ni Delila, ambapo akaja kumponza Samsoni. Mwisho wa siku Samsoni bwana akaja kunyolewa upara na nguvu zake zote zikaisha, kwa sababu nguvu zake zilikuwa kwenye rasta zake. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Okay, ukiachana hayo yote ni kwamba comment zilikuwa hapa za kawaida tu, lakini nadhani wadau wengine huko kwenye baadhi ya page nyingine tofauti watu walikuwa wanamuandama sana Harmonize kwamba imekuwaje anaenda kanisani, mbona anafanya vitu vya kiwaki namna hii, ukizingatia ni mtoto wa shehe, mbona kama vile anajisahau. Haya ni mambo ya kikafiri kama the way ambavyo Waislamu wanavyosemaga kwamba wanasemaga kwamba unajua bwana, hii issue iko hivi. Kwa upande wa dini ya Kiislamu, mtoto wa Kiislamu bwana, ukienda kanisani kwa mara ya kwanza au ukaenda kule kanisani alafu ukaokoka, ukaenda ukasema kwamba pale wanasema kwamba mtu anayeokoka anastoka mbele na wanakuambia kwamba umpokee Yesu, na wewe kweli ukajibu hivyo kwamba umempokea Yesu na nini, which means kwamba umeokoka bwana, pale unakuwa umesaliti dini yako. Umeona? Na ina maana kwamba kama unataka kurudi kundini tena ukawa Muislamu kama hapo awali, inatakiwa ukasilimu upya, ukachukue shahada na vitu vingine kama hivyo ili uwe tena Muislamu. Sasa ukirudia hivyo mara mbili kwa nchi ambazo zinaongozwa kwa dini, adhabu yake ni kwamba wanakuchomoa kichwa. Umeona? Kwa nchi ambazo zinaongozwa kidini. Lakini kwa nchi yetu hapa Tanzania ni kwamba hapa hatuongozwi na dini ya Kiislamu, hivyo basi ni jambo la kawaida, tunaweza ukaenda ukarudi ukaenda ukarudi na vitu vingine kama hivyo, lakini kidini haiko sawa. So kwa upande wa Konde hatujui kwamba akiendaga kanisani kama the way alivyoendaga kipindi kile na Kajala alienda kuokoka au vipi, lakini ndo hivyo watu huku wamekuwa wakimsema sana. Umeona? Sasa kutokana na kusemwa huko, Harmonize ameamua kuweka sawa hili jambo, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize bwana ameamua kuwachana wale wote ambao wanaomsema yeye kuhusiana na issue ya yeye Jumapili ya leo kwenda kanisani, ambapo Konde ameandika hivi: "It's funny how some people say it's wrong my baby take me to the church, laugh out loud." Yani ninacheka. Hapa alikuwa ameandika kwa Kiingereza, kwa Kiswahili hapa anamaanisha hivi: inachekesha sana kuona baadhi ya watu wakiwa wanasema kwamba ni kitu kibaya mpenzi wangu kunipeleka mimi kanisani. Ninacheka sana. Your girl, she is making you to go to the prayers every day. Where is no God around? Very sad generation. I believe in one God. Hapa kaka pale peace and love. So hapa anadai kwamba mwanamke wako Hakuna ubaya mwanamke wako akiwa anakupeleka kwenye maombi kila siku, na hata ukiwa naye anakuombea na mnasali pamoja, japokuwa Mungu hamumuoni lakini bado mna imani. So akasema kwamba hiki kizazi cha sasa hivi kinasikitisha sana. So hicho ndo kitu ambacho Konde hapa ameandika, ambapo hapa chini ameandika kwamba bwana, inachekesha kuona baadhi ya watu wanakosoa kitendo cha mpenzi wangu Poshy Queen kunipeleka kanisani. Mbona nyinyi wanawake zenu wanawapeleka kwenye kumbi za starehe kila siku na huko hakuna uwepo wa Mungu? Mimi naamini binadamu wote Mungu wetu ni mmoja. Harmonize ameandika hivyo. So hicho ndo kitu ambacho amekijibu Konde kufuatia kwa watu kumuandama huko kwenye mitandao ya kijamii. Japokuwa Kiingereza pale kimekuwa kimechanganya changanya, lakini tumeelewa. Kwa hiyo perception ime make sense. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.